Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wala qibatun lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin, amma ba'du. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu yangu, leo nataka nikupe faida moja, jambo moja adhimu sana. Jambo lenyewe ni dua, na dua hii isome kipindi kile unakwenda katika sijda, lakini ni vizuri ufanye katika swala ya sunna. Kwa nini nikuletee dua hii? Dua hii ninakuletea kwa sababu ni dua ambayo ukiomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anafungua kwa haraka mno milango ya riziki. Mwenyezi Mungu anafungua kwa haraka mno milango ya riziki. Na mimi nikushauri tu, ikiwezekana dua hii ifanye katika salatul haja. Hii salatul haja kila siku wanaizungumza sana, kwa sababu ina faida na ina maana kubwa sana sisi kwetu Waislamu. Mifano iko mingi mbalimbali ya watu ambao wamewatokea wakafanikiwa. Na mimi walillahi alhamdu, kuna baadhi ya watu ambao mara nyingi wananituma kuwafanyia dua. Mimi sina uwezo kuwafanyia mambo yao, mwenye uwezo huo ni Allah. Hasa mara nyingi kabla sijamfanyia mtu dua, basi wa kwanza ninaswali swala hii kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anitengenezee katika lile ambalo mimi nakwenda kuliomba. Ni swala moja mzuri sana, ni muhimu sana Muislamu kujua na kuweza kuifanya. Swala hii ni kuelekeze kitu kimoja, utapoenda kuiswali baada ya takbir Allahu Akbar, kama unajua utasoma duatul iftitahi, dua ya kufungulia swala. Kama hujui basi acha tu, utasoma suratul Fatiha bi maana alhamdu. Ukimaliza waladhdallin utakuja kusoma surati Al-Kafirun. Ina maana kul ya ayyuhal kafirun, utaisoma hiyo, utakwenda kurukuu, lakini rakaa pili tena utasoma alhamdu. Baada alhamdu utasoma qul huwallahu ahad. Ukimaliza kusoma qul huwallahu ahad utakwenda utarukuu, utakwenda kusijida. Pale kwenye sijida ya mwisho sasa ndio utakwenda kusoma dua hii. Ni muhimu sana sana sana, na Mwenyezi Mungu anafungua kwa haraka sana milango ya riziki kama utasoma dua hii. Ikamate. Na mimi kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, dua hii nitaiandika hapo chini kiupekee ili uweze kuichukua uwe nayo. Tena nitaiweka hapo chini kwa lugha ya Kiswahili ili uweze kuichukua na uwe nayo. Ni muhimu sana. Tena tunakwenda kuisoma tukiwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao watu wengi tunaamka usiku kuswali swala za sunna na swala mbalimbali. Basi inshallah nenda kaifanye dua hii katika swala yako hiyo, salatul haja. Mwambie Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, riziki zimefunga, ya Rabbi, ninafanya biashara zimekuwa ngumu, ya Rabbi, nina watu nimewakopesha wanashindwa kunilipa, ya Rabbi, ya Rabbi, katika shughuli zangu zimekuwa nzito. Mwambie Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, nina kadha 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 kadha. Hii hasa hasa unakwenda katika milango ya riziki. Mwambie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu yeye ndio huwa Razzaq, yeye ndio mwenye kutoa riziki. Sheikh, nenda kamwambie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia dua hii. Na leo ninakwenda kukuelekeza nukta moja baada nyingine ili uweze kunufaika nazo na uweze kuzichukua, na insha Allah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akufanyie wepesi katika swala zima la upatikanaji wa riziki. Na hapa ni waombe wale ambao wanapita katika darasa zetu hizi lakini bado hawajasubscribe, basi wasubscribe ili mradi kwamba kila darasa tukileta basi yeye awe wa mwanzo kulipata darasa kama hilo. Lakini pili, niwakumbushe wale ambao wanaochangia futari na daku za watoto yatima katika mwezi huu wa Ramadhani, basi zoezi hilo bado linaendelea na bado mahitaji ni sukari pamoja na mafuta ya kula. Sukari kama kilo 40 na mafuta ya kula kama ndumu mbili hivi inahitajika inshallah. Tufikishie hapo Masjid Islamia Buguruni hapo Sheri inshallah, vitu hivyo vitapokelewa. Twende nikuelekeze sasa hizi dua.
Twende nikuelekeze hizi dua za wewe kuweza kufanya. Utakwenda pale katika sijida sasa, utasoma dua hii, utasoma dua hii, utakaa kwa muda mrefu, na ndio maana nimesema ifanye katika swala ya nani, swala ya sunna, ndio vizuri, kwa sababu utakaa muda mrefu pale katika sijida. Utasema Allahumma rabbana inni dhalamtu nafsi, dhalamtu nafsi dhulman kathira, dhalamtu nafsi dhulman kathira, wala yaghfiru dhunuba illa anta faghfir li maghfiratan min indika warhamni innaka antal ghafurur rahim. Narudia tena, utasema pale katika sijida dua hii, Allahumma rabbana inni dhalamtu nafsi, dhalamtu nafsi dhulman kathira. Nikupe na tafsiri yake. Allahumma rabbana, e Mola wetu, inni dhalamtu nafsi, kwa hakika mimi nimeidhulumu nafsi yangu, dhulman kathira, dhulma iliyokuwa kubwa, nimekuasi na nini, wala yaghfiru dhunuba illa anta, na hakuna anayesamehe madhambi isipokuwa ni wewe Allah subhanahu wa ta'ala. Faghfirli maghfiratan min indika, basi nisamehe msamaha kutoka kwako, warhamni, na unirehemu mimi, innaka antal ghafurur rahim, kwa hakika wewe ni msamehevu na mrehemevu. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana, e Mwenyezi Mungu ajalie katika dunia hii yaliyokuwa mizuri, wa fil akhirati hasana, na akhira vile vile yale mazuri, wa qina adhaban nar, na uniepushe na adhabu ya moto. Utasema tena ya Razaq urzuqni rizqan wasi'a halalan tayyiban mubaraka fi. Ya Razaq, e mwenye kuruzuku, urzuqni rizqan wasi'a, nikunjulie mimi riziki zangu, nikunjulie mimi riziki zangu tena zilizokuwa halali nzuri zenye baraka ndani yake, kama anta tuhibbu ya rabbi wa tarda, kama vile unavyopenda wewe Mwenyezi Mungu na kuridhia. Innaka ta'lam bihali minni, innaka ta'lam bihali minni, kwa hakika wewe Mwenyezi Mungu unaijua hali yangu kuliko vile mimi ninavyojijua. Baqat alayya al-ardi bima rahuba, Mwenyezi Mungu napata dhiki kubwa, kuna dhiki kubwa kwangu mimi katika hii ardhi, naishi kwa maisha ya dhiki katika hii ardhi. Farzuqni rizqan halalan tayyiba, basi Mwenyezi Mungu niruzuku mimi riziki iliyokuwa halali, kama tuhibbu ya Rabbi wa tarda. Hizi dua utaomba pale katika sijida yako. Narudia tena sasa bila tafsiri, utasoma hivi, utasoma dua hizi hivi: Allahumma rabbana, Allahumma rabbana inni dhalamtu nafsi, inni dhalamtu nafsi dhulman kathira wala yaghfiru dhunuba illa anta faghfir li maghfiratan min indika warhamni innaka antal ghafurur rahim. Baada hapo utasema tena rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana ya razaq urzuqni rizqan wasi'a halalan tayyiban mubaraka kama tuhibbu mubarakan fihi kama tuhibbu wa tarda ya rabbi, kama tuhibbu kama anta tuhibbu ya rabbi wa tarda innaka ta'lam bihalli minni daqat alayya al-ardi bima rahuba farzuqni rizqan halalan tayyiba mubarakan fihi kama tuhibbu ya rabbi wa tarda. Dua hiyo utaisoma pale unapokuwa katika sijida. Wallahi, dua hii kama unaisoma katika sijida ukamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa dua hii, Mwenyezi Mungu atakukunjulia riziki, Mwenyezi Mungu atakufanyia sahali katika swala zima la utafutaji wako wa riziki. Na hii hata kama unakuwa huna kazi, labda unatafuta kazi ya halali, ya Rabbi sina kazi mimi ya halali, unatafuta kazi, basi muombe sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika dua hii, na Mwenyezi Mungu anajibu haraka mno dua hii insha Allah, mimi na wewe. Na kwa mawasiliano nambari ya simu ni 0793 052 052 ama 0740 50 34 mwisho 54. Labda kwa maulizo au kwa maelekezo zaidi unaweza ukapiga ili kuweza kusaidiwa kwa namba hiyo ambayo kwamba nimekupa hapo. Insha Allah tukutane katika darasa lijalo la adhkar na dua, lakini bila kusahau tuko ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Insha Allah tuyafanye yale mema ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapenda na kuaridhia. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.